Amekutenga, mama mkwe amekutenga, mawifi amekutenga, lakini yuko Yesu Kristo anaweza kufariji siku ya leo, anaweza kukumbatia siku ya leo. Usiangalie mazingira yako, usiangalie hali ulionayo. Yuko mwanaume mmoja anaitwa Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu. Ile mafai inaondoka akishuka ndani yako, ile nguvu ya uzoefu inaondoka akishuka ndani yako. Ukimwonyesha waliosema utafika, watashuhudia ukifika. Waliosema utakufa masikini, watashuhudia utajiri. Sema amen.
Tena ni ajabu kwa akili zetu tusingeweza, lakini ni wewe.
Naomba fungua Biblia yako. Nasikia niendelee, mengine nitasema mwishoni. Kwa andika kwa daftari yako, andika usiache kumpa Mungu ibada. Usiache kumpa Mungu ibada. Kama unaandika, usiache kumpa Mungu ibada, na wala pasiwepo na kitu chochote kitakachoweza kukuzuilia wewe usiabudu. Yaani iwe ni ziki, iwe mapito yako binafsi, iwe kukataliwa, iwe njaa, iwe sheria na mamlaka yake, usije ukasubutu kuacha kumpa Mungu ibada. Mungu amenibebesha hili somo, anajua wapi unakosea, wapi unafeli, wapi unaanguka. Hakuna vitu vya kuvisimamia kwenye maisha yako kama ishu ya ibada. Uwe unaumwa, upo hoi kitandani, uwe umetukanwa, umeachwa, umetengwa, lakini ibada isikosekanike ndani yako. Iwe ni sheria imetamkwa kwamba asiwepo mtu yeyote wa kuabudu kwa staili hii, lakini kama wewe unajua staili unayoabudu naye ndio Mungu alipo, usiache. Hiyo wengine hawaelewi kwamba mbona wewe unaomba hivi tofauti na sisi. Sisi tunapoomba tunasema Baba katika jina la Yesu, wewe unasema Baba katika jina la Bwana. Unakosea, mradi wewe umeamini kwamba naishi Biblia, naliishi neno, usiache. Sinaeleweka vizuri?
Amen.
Mradi wewe umefunuliwa kwamba hiyo ibada unayoifanya ni ya Mungu aliyeumba mbingu na nchi kupitia mwanawe mpendwa Yesu Kristo, usiache. Na isipite siku, isipite siku kama Mkristo na usiye Mkristo kutokuabudu. Isipite siku. Uwe ni Muislamu, uwe sijui ni nani, lakini isipite siku bila kuabudu. Yaani weka yawe maisha yako, iwe ni hali yako ya kila siku. Ukristo sio jina tu, sema amen.
Amen.
Sio jina tu, unaambatana na ibada. Haijalishi una familia gani, hawampendi Yesu, hawamuelewi Yesu, wanamkataa Yesu, lakini wewe uliye na Yesu, simamia ibada yako. Andika ndani ya kusimamia ibada katika ziki zako zote, Ndipo Mungu anapojitukuza kwako wewe mwenyewe na watu waliokuzunguka. Mungu hawezi kujitukuza kama haujampa ibada katika tabu ulionayo. Mungu hawezi kuwa Mungu akajionyesha kwa familia yako, akajionyesha kwa ukoo wako, akajionyesha kwa jamii yako, akajionyesha kwa mahali ulipo kama hujafanya ibada, hujaendelea kufanya ibada. Ukiacha maana umemzoofisha Mungu. Ukisema basi nimekubali sitakuwa naenda kanisani kwa sababu ya changamoto 1, 2, 3. Maana yake ni nini? Maana yake umekubali Mungu afedheheke kwa wakati huu. Njia ya Mungu kujitukuza, kujionyesha, iwe ishara, iwe maajabu, iwe miujiza, iko ndani ya ibada. Kipa kipaumbele kumpa heshima Mungu, kumsujudia Mungu, kumpa dua Mungu, sala Mungu. Tusome Danieli 6 tuanzie 4 mpaka 27. 4 mpaka 27.
Kitabu kile cha Danieli sura ile ya 6 kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 7. Anasema, basi mawaziri na maamiri
Anasema basi mawaziri na maamiri
wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Danieli,
wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Danieli
kwa habari za mambo ya ufalme,
kwa habari ya mambo ya ufalme,
lakini hawakuweza kuona sababu, wala kosa,
lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa,
kwa maana
kwa maana alikuwa mwaminifu,
alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake.
Nisikilize vizuri, wanatafuta kumpa sababu huyu jamaa ambaye ndani yake ana roho ya ibada, ni mcha Mungu, na maisha yake yamekuwa na kibali, yamekuwa na nuru, yamekuwa na uwepo mbele ya ufalme na watu waliozunguka ule ufalme kwa sababu ya roho ya uchamungu wake.
Ndio. Amina. Amen. Amina, Apostle.
Uchamungu wa Danieli ulimfanya Danieli apate kibali kwa mfalme na jamii iliyomzunguka Danieli.
Amen.
Sasa wale watu wasiopenda ibada, wanaochukia ibada, wasiopenda mafanikio ya Danieli, wasiopenda mafanikio ya Danieli, walitamani kuua ile kibali cha Danieli.
Amina. Ndio.
Namna gani basi wafanye? Ikabidi watengeneze sheria ambayo itakataza ibada ya Danieli, afanye ibada ya kishetani au ya miungu ambayo iko kinyume na Danieli.
Ndio. Jesus. Amina.
Unasikiza vizuri?
Amina, Apostle.
Sema amen.
Amen.
Kuna watu
Ndio.
wamekutafuta kwa namna yoyote ili kukuzuru, ili kukuangusha, ili kukuangamiza.
Ndio. Ndio, Apostle. Ndio. Naam. Ndio, Apostle.
Wamekosa namna kukuangusha, wamekosa namna kukuangamiza.
Amina. Amina.
Inabidi wafanye nini?
Ndio.
Inabidi waangalie ni kitu gani kinachompa huyo mtu kibali, ni kitu gani kinachompa mtu huyo ulinzi, ni kitu gani kinachompa mtu huyo asiue, asiuawe, asife, asishushwe chini.
Amen. Amina. Amen. Amen.
Wanaanza kuona kumbe huyu mtu ni mtu wa ibada,
Amina.
ni mtu wa kanisa, ni mtu wa maombi, ndani yake ana Mungu.
Amen. Amina.
Sasa ili tumwangamize, inabidi kwanza tumtenge mbali na ibada.
Amen. Jesus.
Ndio maana utasikia mume anainuka. Nini? Adui ametumia njia ya mume ili kuvuruga moyo wa mume, atengeneze njia ya wewe kuharibikiwa. Utakapoacha ibada,
Ndio.
adui atakuwa na nguvu juu yako.
Jesus.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Wakiamua kuharibu na kuharibu, wakiamua kuua kipato chako na ua, Wakiamua kuua uchumi wako naua.
Ndio, Apostle.
Sasa wafanye nini sasa?
Amina. Ndio.
Inabidi kutenge na ibada. Lakini siku ya leo Mungu amenipa meseji hii ili uendelee kukaa na Mungu.
Ndio. Amina. Amina.
Haijalishi unapitia nini,
Ndio Apostle. Amina.
haijalishi una hali gani, haijalishi una changamoto gani, lakini kuanzia leo ibada isife ndani yako.
Amen. Amen. Ndio Apostle. Ndio. Amina.
Pigie Yesu makofi.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Wakati Mungu ananipa ile somo,
Naam.
nimefurahia sana.
Amen.
Nimegundua umuhimu wa ibada.
Amen.
Nimejua siri ya ibada.
Amen.
Kumbe watu wengi wanaangamia, wanapotea kwa sababu wamekosa muda wa kukaa faragha na Mungu.
Ndio Apostle. Ndio. Jesus.
Wamekosa muda wa kukaa karibu na Mungu.
Amen.
Lakini leo Mungu amekuja kufungua moyo ulikuwa umefungwa, leo unafunguliwa kwa jina la Yesu.
Ndio.
Ule moyo ulikuwa umekamatwa, ile shauku ya ibada inaenda kurudia kwa jina la Yesu.
Ndio. Amina.
Kuna watu mlikuwa na kiu ya ibada, mlikuwa na mwamko wa ibada, mlikuwa mnafurahia ibada, mlikuwa mnajisikia furaha ya ibada, lakini mkakuta tu ghafla ile furaha imeondoka.
Ndio Apostle. Naam Apostle. Kweli baba. Kweli Apostle.
Lakini leo inakurudia kwa jina la Yesu. Sema napokea kwa jina la Yesu.
Pokea. Jesus.
Sio wewe. Ukiona ile kiu ya ibada inakufa, maana yake nini?
Now. Now.
Adui anatafuta sababu ya kukuangusha.
Jesus.
Adui anatafuta sababu ya kuua kazi yako. Na ndio maana angalia siri moja.
Amina Apostle.
Utakuta mtu alikuwa na biashara, sema amen.
Amen.
Biashara inaenda vizuri, yuko bidii kanisani, Jumatano yupo kanisani, Ijumaa yupo kanisani, Jumapili yupo kanisani, kwenye makongamano hakosi, kwenye masemina yote hakosi, sema amen.
Ndio. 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 Amen.
Anaanza napoteza muda mwingi, amen, muda mwingi kwenye ibada, basi naanza kwenda Jumapili sema amen.
Amen. Two. Jesus.
Alafu anapoanza naanza kwenda Jumapili tu, adui ulimwengu wa roho anafurahi, aseme na kunyosha hapo hapo.
Ndio. Jesus. Jesus.
Nataka niue kazi yako. Halo, niue uchumi wako, niue biashara yako, niue ajira yako.
Amen. Amen. Amina.
Adui anaruka ruka juu.
Jesus.
Sema amen.
Amen.
Unaanza kuhudhuria Jumapili tu, unashangaa hata Jumapili yenyewe umeanza kukosa kwa sababu ya kazi.
Ndio. Jesus.
Alafu baadaye adui anailamba kazi, anaiua kazi, anaua biashara yako. Unaanza tena kuwa na kasi tena ya maombi kwa jina la Yesu, navunja, nasambaratisha, na kanyaga wanaozuia kazi yangu. Sema amen. Unapata tena kazi, umenyoka, mambo yanaenda, unajikuta tena siku zote ibada, siku zote ibada.
Amen.
Hapana, hebu nitakuwa naenda Jumapili.
Two.
Wewe hujui siri ya ibada.
Amen.
Ndio maana leo Mungu amenipa ujue siri ya ibada.
Amina Apostle.
Sio kwamba ukihudhuria ule muda wa ibada ndo utaharibu uchumi wako.
Ndio. Ndio Apostle.
Uchumi bila ibada, maisha bila ibada, biashara bila ibada ni sawasawa na bure.
Ndio. Ndio Apostle. Ndio Apostle. Amina.
Ni upepo ambao unavuma kwa muda mfupi sana, lakini matokeo yake ni mabaya.
Amina. Amina Apostle. Amina.
Nikupa ushuhuda mmoja ili uelewe.
Amina.
Wiki iliyopita nimeenda Kariakoo.
Naam Apostle. Amen.
Siku moja ile mji ni Mnazi Mmoja au Posta. Sema amen.
Amen.
Kati ya Posta na Mnazi Mmoja kama sikosei. Kuna duka moja KMC nini inaitwaje? Nini?
KMG.
KMG. Hii nini?
KMG.
Hiyo hiyo. Nimeenda pale. Sema amen. Nimefika pale ilikuwa saa 7. Ilikuwa saa ngapi? Saa 7 kama kasoro.
Amen.
Nilipofika pale kuna duka limefungwa, wafanyakazi wapo nje wapo kula. Halo?
Amen.
Duka limefanyaje? Limefungwa kabisa. Mkutana mama wengine hapo pembeni na baba anasubiria duka kufunguliwa. Sema amen.
Amen.
Nikauliza vipi hapa? Mbona pamefungwa? Akasema wapo kuswali.
Jesus.
Sema amen.
Amen.
Wapo msikitini kuswali.
Amen.
Nikasema saa ngapi anafungua? Akasema saa 8:30 anafungua. Naomba usikize vizuri ushuhuda huu.
Amina.
Saa 8:30 afanyeje?
Wanafungua.
Wanafungua. Angalia matokeo yake. Nikatoka pale mimi kwa sababu nina shida pale. Amen.
Amen.
Nikaenda sehemu kuna ndugu zangu Fulani wanafanya biashara pale mbele pale pale posa anafanya biashara. Nikaenda pale nikakaa mpaka saa 8 kasoro.
Amen.
Nikaenda pale kuta bado mpaka saa 8:30. Nikakaa nikasubiria na hela yangu mfukoni.
Amen.
Nataka uelewe kitu kimoja leo.
Amina.
Wapi unaanguka Mkristo? Wapi unafeli Mkristo?
Amen.
Wapi ambapo unashindwa kuchota biashara yako na uchumi mnono? Sema amen.
Amen.
Saa 8 na nusu kamili na shangaa duka linafunguliwa. Kufungua duka nikakuta tumejaa mle ndani. Yaani tunapishana tu hivi, huyu huku, huyu huku, huyu huku, huyu huku, ili huyu huku. Watu wanaingia na kutoka. Maana wamejua muda. Kwa sababu amemheshimu Mungu wake kwenye biashara yake, na Mungu naye amempatia nguvu ndani ya mioyo ya watu. Leo pokea nguvu ya mioyo ya watu ndani yako pale ambapo unamheshimu Mungu wako.